Tunasema asante kwa ajili ya jioni hii nzuri ambayo Bwana umeruhusu tuwe mahali hapa, nyumbani mwako, hemani mwako, mahali pa kukutania, ili Bwana tusemezane na wewe, tukusikie unasema nini na tupokee yale mema yatokayo juu. Wasaidie Bwana watoto wako wapokee yale yatokayo juu, na utuwezeshe wote kwa pamoja kuwa katika hali ya kupokea, ya kuishi na kuenenda katika neno kama jinsi linavyosema. Hata katika ibada hii ya leo Bwana, ukatamalaki na ukaguse kila mmoja sawa sawa na ahadi zako, sawa sawa na utakavyomkirimia. Kama ulivyoshuka katika siku ile ya Pentekoste, wanafunzi wako wakiwa kwenye chumba kile cha juu, uliwapa nguvu ya ajabu, na kila mmoja ulimjalia kwa namna ambavyo wewe ulipendezwa. Ulimpa kila mmoja lugha yake na namna yake, alinena kwa lugha za wanadamu na malaika. Hivyo Bwana, hata katika ibada hii ya leo ukawajalie, ukatujalie, ukatujaze kila mmoja sawa sawa na ahadi zako. Tunakusihi Bwana uende pamoja nasi tunapoanza program hii ya kujifunza kutoka kwako, kama tulivyokuona wakati wa kuimba, kama tulivyokuona wakati wa kuabudu, ndivyo hivyo hivyo, na zaidi ya yote tukakuone katika kulisikia neno. Fungua mawazo yetu, fungua fahamu zetu, achilia masikio yetu yakasikie, na fahamu zetu zikachakate na kupambanua, na mioyoni mwetu tukaweke ule uelewa ambao Bwana utatusaidia kuenenda katika njia za haki kwa ajili ya jina lako. Bwana, utujalie kila mmoja wetu, utukufu wako ukawe juu yetu, katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Tumpe Bwana makofi ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu mpungie mkono wako jirani yako pale, mwambie nimefurahi kukuona. Bless you. Asante sana. Muulize unayo amani? Na nitauliza tena, mwambie umekujaje leo? Umekuja kiaje? Mwambie kiaje aje? Hautaondoka kiaje aje. Utaondoka ukiwa umejazwa nguvu za Mungu, maana atakushukia mahali hapa. Tunamshukuru Mungu sana aliyetupa neema nyingine ya kukutana siku ya leo. Tulikuwa hapa juzi na tuliziona nguvu za Mungu na mtembeo wake. Fahamu zetu ziliuishwa kweli kweli. Hata ambao tulikuwa mambo fulani yametupita pembeni, tulirejeshwa katika neema ya utukufu wake, na hata sasa imetusaidia kuenenda. Kwa wale ambao mlikuwepo, tulikutana na uelewa usio wa kawaida. Ni Roho mwenyewe alituwezesha. Kwa unyenyekevu mkubwa tena ninaendelea kushukuru mamlaka na uongozi wa kanisa letu zuri la Mahanaim Church of Tanzania kwa kibali na nafasi ambayo mmeachilia ili niweze kusimama mahali hapa. Mimi ni mmoja wa ninyi wenzangu wengi tu sehemu, si kwamba nina utofauti wowote na ninyi, lakini ni kama hili somo ambalo tunalisema neema za Mungu, na ni neema yake mwenyewe aliyeachilia na kibali chake ili leo niweze kusimama mbele zenu. Kwa hiyo ninashukuru viongozi, wachungaji wote, mchungaji wa wiki hii Pastor Eli na wengine wote. Bwana awabariki zaidi na zaidi. Amen. Tumekuwepo hapa juzi na tulizungumza juu ya utukufu wa neema ya Mungu na mtembeo wa nguvu zake. Na nikasema ni somo ambalo ni refu, hata leo tutakapoishia ni pale ambapo yeye mwenyewe atatujalia. Ni somo ambalo linahusu, ndio kama backbone, uti wa mgongo wa maisha ya muamini, wa maisha ya yule ambaye anasema ameitwa na amenunuliwa kwa damu ya thamani. Kumbuka neema hii hatujajipa wenyewe, na kuna mambo ambayo tuliyatazama, tuliangalia juu ya maana ya neema, tukaangalia vichocheo ambavyo vitu vina force neema hiyo kutokea, tukaangalia tabia ya neema inataka nini, tukaona kwamba neema hailazimishwi, kila mmoja hujaliwa na Mungu jinsi apendavyo. Tukaona kuwa neema humjia mtu imtakayo kwa kusudi maalum, kwa kusudi maalum, kwa sababu maalum na kwa wakati maalum.
Lakini pia tukasema neema hiyo hujitofautisha kati ya mtu na mtu kwa jinsi ya mtu huyo alivyo, kwamba ni neema ambayo inaenda kutokana na asili yako wewe, jinsi ambavyo Mungu mwenyewe alikuumba, ndivyo anapokushushia neema hiyo, ina operate, ina function kwa mujibu wa jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukaendelea mbele zaidi, tukatizama yale mambo ambayo jinsi gani tunafanya ili tuweze ku attract neema ya Mungu. Ni namna gani, ni position ipi tuwe nayo, kuna vitu gani tukivigusa vina trigger ile neema ya Mungu kutushukia. Tukaona cha kwanza ilikuwa ni kuomba, maombi ama ibada, fellowship na Mungu wetu, kuketi mahali kusikiliza sauti yake, fellowship, ibada, kuomba, yote hiyo ni ibada, ni kusogelea kiti cha rehema cha Mungu wetu, kutamani kusikia anasema nini kwa mazungumzo na yeye, kusikia anachokisema. Tukaona ya pili ikawa ni kuamini, njia ya kuamini kwa maana ya imani ambayo Bwana amekuwekea. Ukishaiitikia ukasema ninaamini kwamba kwa hii imani ndio iliyoniokoa, na imani hii ndio itakayonivusha, na kwa imani hii ndio itakayonisaidia jinsi ya kuenenda, basi kuanzia leo mimi niko ndani ya lile agano la Mungu na neema ya Mungu inanivamia. Na ndivyo jinsi ambavyo ilivyo, kwamba unapoamini neema ya Bwana inakuangukia. Ikikushukia ile imani inabadilishwa, inaimarishwa, inageuka kuwa itikadi, inakuwa ni kitu kipo kama ngozi ya mwili wako, havichomolewi wala haubadilishwi. Yaani alivyo Kristo ndivyo ulivyo, kwa sababu Baba yeye mwenyewe Mungu na Yesu mwenyewe wanafanya makao ndani yako, kwa sababu umepokea imani hiyo na umechagua kumwamini yeye kwa njia ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tukaendelea tukaangalia kitu kingine kwamba ni kusoma na kutafakari neno la Mungu, kwamba unapojibidiisha katika kusoma na kumuishia yeye, unazidi kuattract, una force zile triggers za neema ya Mungu kukuangukia, kukuzukia, kukushukia, kukuatamia, kukuzunguka wakati wote. Haziji hivi hivi. Jinsi unavyoingia kusoma na kutafakari neno. Tukasema usiishie tu kusoma neno, maana wengi tunasoma neno, lakini soma neno na ulitafakari. Tukaeleza na tukaona namna ya kutafakari na maana yake. Unapotafakari ni umeshasoma kama taarifa, maandishi ambayo yanakuwa mbele ya macho yako, lakini ile maandishi yanakwenda kwenye ubongo wako, yanatafasiri ile message ambayo unaipata, inaleta maana halisi ya kile unachokisoma, alafu unakipeleka moyoni. Unapokipeleka moyoni, kinafanya matuo ya kudumu, na unapofanya matuo ya kudumu, inaonekana kwamba huyu mtu muda wote amejaa neno la Mungu, amejaa maneno ya Mungu, amejaa kichwa cha Mungu, ni mtu mcha Mungu, anatofautishwa na wale ambao moyoni mwao wamejaza vitu vingine. Ndio maana Daudi anasema moyoni mwangu nimelijaza neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa ni moja ya sababu nyingine. Tukakwenda mbele zaidi, tukaendelea kuangalia nini hutokea baada ya kuipata hiyo neema. Tukaangalia mambo gani ambayo hutokea baada ya kuipata hiyo neema. Tukaona kwamba tunapata ujasiri, tunavikwa ujasiri juu ya mambo yote yanayohusu imani na wokovu wetu. Lingine tukaona kwamba tunatofautishwa na kupewa utambulisho, new identity. Kwa wale ambao mlikuwepo, najua hapa ninafanya tu, ninakumbusha, ninakwenda haraka ili hata wale ambao hawakuwepo ama hawakuweza kusikia ujumbe huu, hata kama ni kwa njia ya mtandao, kwa maana online, maana pia tuko online, waweze kuelewa Jumatano tulifanya kitu gani. Tukapata new identity, kwamba unatofautishwa na unapewa utambulisho mpya wa kiagano na Mungu. Na tukasema alama ile ama utambulisho ule umejaa moyoni mwako, ni kama umepigwa chapa. Tulisema unapigwa chapa kama Paulo anavyosema, Petro anasema nimepigwa chapa za Kristo. Ndivyo hata hapa tunapoona kwamba unapopokea ile identity inakutambulisha, inakuwekea alama. Hata adui anapokutazama anaiona ile ishara kwamba huyu mtu ana belong to another territory, ni mtu wa milki ya Mungu, ni mtu wa ufalme wa Mungu, si Siwezi kumuingia kwa sababu hakuna nafasi yangu. Sema haleluya. Je, unaamini kwamba moyoni mwako umepigwa alama ya Mungu mwenyewe? Unayo ile alama identity. Amen, haleluya. Tukaendelea mbele zaidi, tukaona kwamba tunapofanya tunajua haki zetu, urithi wetu na nafasi yetu mbele za Mungu. Tunapata kujua haki zetu, urithi wetu na nafasi yetu mbele za Mungu. Tunajua tuko position gani, tunasimamia wapi, juu ya mambo gani, ili iwe vipi, haki zetu ni nini. Unapoingia katika imani hii ya Kristo Yesu Kristo, unapopokea ule wokovu, unapigwa alama, lakini pia unajua haki zako sasa, kwamba kama wewe ni mtu wa uzao wa mbinguni, kama Petro alivyotuambia sisi ni tunarithi ukuhani, wakuhani wa ufalme wa Mungu, tunaishi namna gani? Nina haki zipi? Ninapoenda mbele za Mungu niende kwa jinsi gani? Hayo ni mambo yote tuliangalia kwamba tunajua haki zetu na urithi wetu na nafasi yetu mbele za Mungu kwa njia ya neema hiyo. Hatukuishia hapo, tukaenda tukasema kwamba tunapokea badiliko halisi la kiwango na ongezeko la imani katika kiti cha neema. Lile badiliko halisi, sio fake. Badiliko halisi ambalo ni ule kuanzia utu wa ndani, kwa sababu neno ni linakwenda kusafisha ndani utu wetu wa ndani, na linaondoa ule utu wa kale, yale yasiyofaa, na unaingiziwa utu upya, unakuwa mtu wa Kristo. Ndio maana tunaitwa Wakristo, wafuasi wa Kristo, wafuasi wa imani ya Kristo, watu ambao wamepigwa chapa za Kristo, wanaishi kama alivyoishi Kristo na wanayatenda kama aliyoyatenda Kristo. Sema haleluya, amen. Basi pokea hilo badiliko katika jina la Yesu. Tukaenda mbele zaidi, tukaona kwamba tunapokea udhihirisho wa nguvu za Mungu na mtembeo wake, demonstrating the infallible power of God. Tunapokea udhihirisho wa nguvu za Mungu na utendaji kazi wake, mtembeo wake. Tukaona kwamba udhihirisho ulio bora zaidi kwa maisha ya mwamini haishi kwenye muujiza mmoja peke yake, bali udhihirisho halisi kwamba huyu mtu amepokea nguvu ya Mungu, amepokea wokovu, ameokoka. Kuna vitu tutaviona ndani yake. Tukaona vitu viwili. Ya kwanza tuliona ni tunda la Roho, tutaona tunda la Roho ndani yake, na la pili tukasema tutaona karama za Roho. Tutaona hivyo vitu ndani ya mtu ambaye ni mwamini. Hauwezi kuokolewa ukawa hivi hivi. Unapookolewa kuna assignment utapewa ambayo ina connect na jinsi ulivyo. Kwa hiyo tutaona tunda la Roho, tukaangalia tunda la Roho ni vitu gani, tukavimention kwamba ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu na upole na kiasi. Tukaviangalia vitu hivyo vyote tisa kwa umakini, tukavisoma na tukavichambua. Lakini pia tukaja kuona kitu kingine namba 2 ambayo ni karama za Roho, kwamba mtu ambaye ana wokovu, ameokoka, yuko ndani ya imani halisi, kuna karama inakuwepo ndani yake. Hakuna mtu ameokolewa akawa hivi hivi. Ndio maana tuliachiwa karama ambazo zinatusaidia kama utambulisho wa kazi zetu na mipaka yake na wajibu wake na majukumu yake kwa ajili ya kuokoa wengi, kwa ajili ya kuwavuta wengi. Hatupewi karama za Mungu ili tuvae makoti na tunenepe. Ni kwa ajili ya kufulfill zile assignment, kwa ajili ya kutekeleza ile kazi. Na ipo kazi ambayo tuliachiwa, tunaijua wapendwa, tuliachiwa agizo kuu, si ndio? Tuliachiwa agizo kuu, Marko 16 sema enendeni ulimwenguni mkafanyaje? Mkaihubiri Injili kwa kila aaminie, kwa kila kiumbe. Aaminie na kuokoka, ataaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa hiyo hiyo ndio kazi yetu, kwenda kuhubiri, Great Commission, kuwahubiri, na hiyo hatuiachi. Uwe umeokoka, ukishaokoka ukaingia tu kwenye imani, kazi ya kwanza, jukumu la kwanza, ukiacha kuishi ndani ya hiyo imani, ni kuhubiri hiyo imani ili kuwavuta wengi kwa Yesu Kristo. Sema amen. Tukaangalia katika hizo karama, tuliangalia Wakorinto wa kwanza 12:8, anaorodhesha zile karama za Roho Mtakatifu.
Zile karama za Roho ambazo zinatenda kazi katika maisha ya muamini ili kumuimarisha. Tukaona ni hekima, hiyo ilikuwa namba moja, neno la maarifa, tukaona imani, tukaona kuponya, tukaona matendo ya miujiza, tukaona unabii, tukaona jinsi ya kupambanua roho, tukaona aina za lugha na tukaona tafasiri za lugha. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuona hizo tafasiri za lugha, ndipo sasa leo tunaendelea kutoka hapo tulipoishia juzi. Na naamini ulibarikiwa, ama hata kama ndio unazisikia utabarikiwa. Na niendelee kuwatia moyo kwamba ukiwa unaandika notice, nenda uzipitie ili zikujenge zaidi, zijenge imani yako, ili usiishie hapo ulipo. Unahitaji kuimarishwa zaidi katika pendo la Mungu wetu. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo sasa tunaendelea, bado somo ni lile lile, hatujajua wajibu wetu, hatujajua nini hutokea. Basi ndio tunaendelea huko, na mwisho tutakuwa na maombi mengi ya kusii neema za Mungu ivamie maisha yetu katika safari yetu ya imani, ili tusienende kwa akili zetu wala mawazo yetu. Sema haleluya. Utukufu wa neema yake Mungu ndio upako wenyewe. Utukufu wa neema ya Mungu ndio upako wenyewe. Kama utumishi wako ama imani yako haina uvuli wa Mungu, haina alama juu, ina maana wewe umepungukiwa na upako na imani yako itawekewa alama ya kuuliza. Utukufu wa Mungu, utukufu wa neema yake Mungu ndio upako wenyewe. Neema husimama kama mamlaka kamili ya utetezi na ulinzi dhidi ya watesi. Neema husimama kama mamlaka kamili ya utetezi na ulinzi dhidi ya watesi. Nitarudia tena, naona kuna watu wanaandika. Neema husimama kama mamlaka kamili ya utetezi na ulinzi dhidi ya watesi. Bwana Yesu asifiwe. Petro, tutaangalia Matendo ya Mitume 12:5 mpaka 8 na tutakwenda mpaka mstari wa 9. Naomba tufungue Matendo ya Mitume 12:5 mpaka 8. Matendo ya Mitume 12, niombe tusome hapo na baadaye tutamalizia mstari wa 9.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 5. Anasema, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Hapa tunaiona kuna vitu tunaviona kwenye hiyo eneo. Mamlaka kamili ya utetezi. Mamlaka kamili ya utetezi. Na tunaona pia ulinzi wa kiagano. Mamlaka kamili ya utetezi. Herode alimkamata, alimuua. Kabla hata ya Petro hajauawa, alimuua Yakobo. Ndipo mstari wa kwanza ulipoanza na sura hii inapoanza inasema hivyo kwamba Herode alimuua Yakobo na akaona imewapendeza Wayahudi, wakaifurahia lile tendo. Baada ya kumuua Yakobo, akatamani tena amkamate Petro na amwangamize ili awafurahishe Wayahudi kwa mara nyingine, ama azuie ile kusudi la Mungu. Lakini mamlaka kamili ya utetezi inaonekana hapa kwamba Petro baada ya kuwa amekamatwa gerezani, baada ya kuwa amefungwa minyororo, Na minyororo ile imeelezwa vizuri, alifungwa mara mbili mikononi na miguuni, na askari wa zamu walikuwepo wanne wanne kwa wawili wawili, wakilinda kwamba asiweze kutoka katika lile gereza. Haikujulikana ni lini angeweza kujichomoa kwenye ule mkwamo. Haikujua hata yeye alikuwa katika imani tu kwamba ninafia wokovu wangu, kwa sababu ndivyo maisha ya imani yanavyotaka. Sio kila kitu jawabu linakuja hapo hapo. Kuna wakati tunapitia magumu, matatizo, vikwazo na hatupati majibu. Na hata ukienda kuomba saa zingine unakosa ile namna nzuri ya kuomba, kwa sababu jibu linakuwa halionekani, hauoni ule mpenyo kwamba ni lini nitavushwa kwenye hichi kitu. Petro alikuwa kwenye haya mazingira, wamemfunga, yuko gerezani, amewekwa chini ya ulinzi, amefungiwa kwenye shimo la jeusi, hakuna mwanga, amekuwa mfungwa mateka. Lakini mamlaka ya utetezi ya Mungu, ile neema tunayozungumzia, na mamlaka ya ulinzi wa kimbingu ikamjia huko huko. Neema ikatuma malaika, neema ikapenya, malaika akaja mwenyewe kumchomoa Petro. Ni maajabu makubwa sana kwa malaika ambaye hana mifupa na nyama kama mimi ama kama wewe, lakini malaika, neno linasema hapo mbele, akamshitua, akamtikisa kwamba amka. Unaelewa maana ya kuamshwa na malaika? Yaani unaamshwa na Mungu. Sema haleluya. Mungu mwenyewe anamuamsha. Malaika anamuamsha Petro, amka, saa ya kuondoka imefika, jivishe viatu vyako, nyanyuka, ondoka. Wewe si wa mahali hapa, muda wewe kukaa kwenye kifungo umekwisha. Mamlaka kamili ya mbinguni imekushukia. Inuka, vaa viatu vyako, chomoka. Na Petro akainuka, akachomoka, akaondoka. Sasa huku mbele ukiendelea, hakuna aliyemfungua ile milango, si tunafahamu? Hakufunguliwa na askari yoyote. Malaika mwenyewe ni mtembeo wa nguvu ya neema iliyoachiliwa. Kwa sababu gani? Neema huwa haiji nusu nusu. Neema ya Mungu haiko nusu nusu. Haiwezi kusema akuachie hapa uende hadi pale barabarani afu uanguke huko ukanyagwe na gari. Hiyo sio neema ya Mungu. Neema ya Mungu inatufunika wakati wote. Neema ya Mungu hutubeba, inatutetea, husimama kama ulinzi. Na kuna kitu gani ambacho anakilinda? Analinda kusudi lake liweze kutimia ndani yako. Ndiyo maana ya neema. Analinda kilicho chake, kwa sababu wewe wakati huo wewe umeshaingia kwenye imani. Kwa hiyo wewe si yule tena ambaye ulimwengu unakuona, bali yule aliye ndani yako, yule ndiye anayefanya kazi iendelee mbele kwa jina la Yesu. Neema hiyo ikushukie jioni ya leo, mamlaka ya utetezi na ulinzi dhidi ya watesi. Sema, Bwana Yesu, uniinulie mamlaka ya ulinzi dhidi ya watesi wangu. Sema, Bwana Yesu, uniinulie mamlaka ya utetezi dhidi ya watesi wangu.
Ndiye mamlaka ya utetezi dhidi ya watesi.
Wewe ndiye ukawe mtetezi wangu kwa jina la Yesu.
Wewe ndio ukae mtetezi wangu kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Unaweza ukapiga makofi vizuri. Ndio tunaendelea hivyo. Andika namba 6, tunathibitishwa juu ya fungamano na patanisho na Mungu kupitia Yesu. Tunapatanishwa, tunathibitishwa, tunaimarishwa. Hayo yote ni maneno juu ya fungamano na patanisho na Mungu kupitia Yesu Kristo. Hiyo neema inatupatanisha, tunafungamanishwa katika imani hiyo, katika patanisho na Mungu kupitia Yesu. Kumbe basi neema kwa jina lingine tunaweza kusema ndiye Yesu mwenyewe.
Amen.
Mnanielewa? Neema ndiyo Yesu mwenyewe. Hujidhihirisha kwa wale katika mazingira ambayo umekwama, huna cha kufanya. Neema ya Mungu inakutokea. Neema ya Mungu inakubeba. Neema ya Mungu inakuvusha kutoka hatua moja kwenda nyingine. Na neema hiyo hiyo ndio ambayo inakuimarisha hata katika safari ya imani yako, unavushwa. Lakini ili uipate hiyo, lazima ufungamanishwe na upatanishwe na Mungu. Ndio una force kichocheo cha hiyo neema kufunction, kuanza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Waebrania 12 Mstari wa kwanza na wa pili. Waebrania 12 mstari wa kwanza na wa pili. Tuone hilo fungamano na patanisho na Mungu wetu.
Waebrania 12 mstari wa kwanza na wa pili. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
Naomba turudie tena mstari wa kwanza, twende polepole, twende polepole.
Anasema basi na sisi pia,
Hapo anatuandaa. Shituka. Unaiona? Haya, endelea.
kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii,
Kumbe hatuko peke yetu. Tunazungukwa. Mwambie mwenzio tunazungukwa na wingu la mashahidi.
tunazungukwa na wingu la mashahidi,
Wanatazama mechi yetu. Mwambie wanatazama mechi yetu, ni wingu la mashahidi. Wanatutazama tunavyoenenda.
Wanatazama maisha yetu.
Endelea mtumishi.
na tuweke kando kila mzigo mzito
Huo ni wajibu wa kwanza. Tuweke kando kila mzigo mzito. Ukiwa katika neema ya Mungu, ukiwa katika wingu la utukufu wake, weka kando kila mzigo mzito.
Amen.
Weka kando kila yale masumbufu.
Amen.
Weka kando kila yale mahitaji ya kibinadamu, kwa sababu upo katika utukufu wa neema ya Mungu.
Amen. Amen.
Hivyo vitu vya kibinadamu, magonjwa, si mikwamo, havina mamlaka.
Amen.
Ndicho anachosema hapo, weka kando kila, yani weka kando, usikae na hivyo vitu, usiwe nyumbani mwa Mungu. Na mara nyingi huwa inatokea upo kanisani, upo nyumbani mwa Mungu, lakini mawazo yako yapo nje. Mara nyingi inatukuta unawaza labda dukani nina notice ya nyumba, yani upo ibadani katika utukufu wa Mungu, lakini kuna mawazo kuna vitu vinakujia, mizigo mizigo, mabegani mabegani, shingoni shingoni, kuna vitu vinaanza kukurejea. Jana umeacha hiki, kuna mtoto amekwama ada, kuna nini, inakuja kutaka kukudistract, kukuzuia usiingie kwenye fullness, kwenye wingi wa utukufu wa Mungu. Ndio hiyo maana anatuambia kwamba weka kando, ondoa. Ukienda nyumbani mwa Mungu, kaa pure. Mwambie mwenzio kuwa pure. Yes, endelea mtumishi.
na dhambi ile ituzingayo kwa upesi,
Dhambi ituzingayo kwa wepesi. Hapa tunakumbushwa kama wanadamu kuna mambo yanatuzinga kwa wepesi. Faster. Njaa, si ni moja? Njaa, shauku, kiu, hamasa fulani ambayo inazaa tamaa haraka, ina uwezo wa kuchochea kukutoa kwenye msingi wa kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Dhambi ituzingayo kwa wepesi, kwa spidi, ushawishi wa vitu, mali ama chochote, tamaa ya cheo, madaraka, ushawishi mbalimbali, mitazamo tofauti inayokuvutia kwa haraka, mafanikio ya haraka, vyote hivyo ni vitu vinatuzinga kwa wepesi. Ukishawishiwa kidogo, inakuwa kama mchezo wa bahati nasibu, kama kamari. Unaonyeshwa pale, ukifanya 1 2 3 utapata 10. Kwa hiyo unashawishiwa, ufahamu wako unaenda speed kuona kwamba nikiwa hivi nitakuwa sawa, lakini inakuzinga, unapotea kwenye lengo la Mungu. Ndio hicho anachokisema hapa, ondoa ile dhambi ikuzingayo kwa wepesi. Sema, Bwana Yesu, nitenge na kila aina ya dhambi inizingayo kwa wepesi, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, nitenge na kila aina ya dhambi inazingayo kwa wepesi, kwa jina la Yesu.
Endelea mtumishi.
na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
Kumbe ni mashindano. Wokovu si lele mama. Mwambie mwenzio, wokovu si lele mama.
Wokovu si lele mama.
Kumbe ni mashindano, lazima uonyeshe, lazima udemonstrate, lazima Kristo aonekane, lazima matunda ya huo wokovu yadhihirike. It's a wrestling match, ni mechi ya mapambano. Kwa hiyo ndio maana tumezungukwa na wingu la mashahidi, wanatazama ile mechi inavyokwenda, wanaangalia Mungu anavyokuvusha, wanaangalia ile neema, lakini pia wanaangalia vikwazo vinavyokuweka huku na kule, lakini wewe hautikiswi, haulegei, umekaa katika mstari.
Yes.
Mungu afu hatumuoni huyo Mungu.
Ndio.
Lazima ukisimama Kristo aonekane.
Ndio.
Chochote utakachokifanya kimdhihirishe Kristo. Kwa sababu hii tunao ujasiri tukiliita jina lake, kila tunapolitaja jina lake yeye anashuka. Umeshawahi kujiuliza nini kina trigger utukufu wa Mungu kushuka?
Go deeper, man of God.
Unafikiri ni ulimi wako tu?
Hapa.
Unafikiri ni maneno? Umeshawahi kujiuliza nini kinasababisha unapokea huo muujiza? Unafikiri ni ile sauti ya ninabomoa, ninavunja? Unafikiri inamtisha adui? Unafikiri anatishika na hicho Kiswahili? Kwanza hicho si Kiswahili tu. Si ni Kiswahili? Ninatisha, ninaondoa. Ni Kiswahili. Kuna kitu kinakuwa nyuma ya msukumo ya hilo neno ninatisha, ninabomoa. Hicho ndicho adui anachokiogopa kuliko chochote. Ile imani, umesimama wapi? Position uliosimama. Wakati unakemea, wakati unaseta, wakati unaamuru, umesimama position gani katika ulimwengu wa roho?
Go deeper, man of God.
Usikariri wala usimezeshwe kitu kwamba sema hivi itakuwa vile. Lazima msingi wako wa imani ujengwe kwenye hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea mtumishi.
Mstari wa pili anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu,
Wakati unapitia hayo, ujasiri wako ni Yesu. Taswira ya safari ya imani yako, ya safari ya hicho kitu ambacho unakiaminia ni Yesu Kristo. Kumbe Kristo ndiye hatima yetu. Yaani unapompokea Kristo, you are in heaven already. Ngoja nije huko. Kumbe unapompokea Kristo Yesu, tayari umeshapokea mbingu. Ndio maana neno let your kingdom come. Ufalme wako uje. Unapoleta ufalme, huyo mfalme ni nani? Mfalme ni nani? Ni Yesu Kristo. Hajajipa ufalme yeye, ni mfalme wa wafalme. Kwani Isaya wakati anatabiri alisemaje? Yeye atakuwa nani? Mshauri, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, na la mwisho mfalme wa amani. Wasiwasi wako ni nini? Simama kwenye position yako na Bwana atakutokea. Malizia mtumishi.
ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahili msalaba na kuidharau aibu.
Yaani huyo Kristo huyo Kristo amechukua nafasi yetu. Yaani aliona ule uovu, yeye kwake ikawaka shauku. Kuna somo wanasema hasira ya Mungu. Hasira ya Mungu kwa muamini, hasira ya Mungu kwa mtu asiyeamini. Kuna hasira inayopelekea kufanya kitu kizuri, kuna hasira inayopelekea kuleta maangamizi. Hasira ya Mungu ni ya kujenga, ya kuleta uponyaji. Sasa hapa Yesu Kristo akaona ambacho kilitufaa sisi kwa matendo yetu maovu, akajua jamaa hii ngoma hawataiweza, huu mziki ni mnene, hawawezi hii mechi. Lakini mechi ilipoendelea, Kristo amekaa kule mbinguni, anaona huu utukufu nikikaa huku juu, lazima hii mbingu niijaze, hao wote nijinunulie mimi. Hii mechi ni nzuri, hii mechi ni nzuri, inashawishi. Akatazama jezi, ninatumia lugha ya picha, mithili ya picha. Akaangalia jezi, ni kama uwanjani, uingii kwenye pitch kama huna jezi. Yesu Kristo akaanza kuangalia jezi, iko wapi jezi nivae? Hii mechi naitaka mimi, hii ninaiweza mimi, hii ni ya kwangu mimi. Siwezi kumwacha mwanadamu aangamie na mimi nipo. Ule uovu wake nitaubeba mimi, nitaubeba mimi, nitashuka. Iko wapi jezi? Nipe jezi. Wala hii mechi naiweza, na kwenda kufunga goli. Soma ukiwa na uelewa. Mwambie mwenzio, soma ukiwa na uelewa, upate picha halisi. Kaa kwenye andiko. Unajua maana ya kukaa? You sit on the word. Ni level ya juu, inazidi ya kusoma mstari. You sit on it. Ina maana unafungua ule mstari, unaingia ndani ya andiko, kwa sababu ndani ya andiko ndio kuna neno.
Wengine kuja huku. Ndani ya andiko ndio kuna neno. Neno lilo kwa ajili yako linapatikana ndani ya andiko. Kwa hiyo chukua andiko, rightly divided, lifungue. Unapolisoma fungua. Ukilifungua lile andiko unapata neno kwa ajili ya wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Yesu aliyechukua mechi. Haleluya. Amen. Malizia mtumishi.
Anasema naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Kumbe umeona sasa destination yetu. Ndio maana nikakwambia tayari you are in heaven. Ukishampokea tu Yesu, wewe uko mbinguni. Mbingu inaingia ndani yako. Wasiwasi wako ni nini? Hapa ndio wanapata shida na mtu ambaye anasema ameshaingia kwenye wokovu, ana neema ya utukufu wa Mungu ndani yake, alafu bado anajihesabu kama mtu asiyefaa. Sielewagi hicho kitu. Haipaswi kuwa namna hiyo. Hata unapoenda kuomba usiseme, usikumbuke yale mambo ya zamani. Usiyakumbuke yale mambo ya zamani, mikwamo, matatizo, laana ulizobebeshwa na asili yenu, sijui na nini. Yale yameshapita. Yale yameshapita. Usikubali kubebeshwa begi la kwamba wewe umelaaniwa. Hebu mgeukie mwenzio kabisa, mwambie mimi sina laana. Mimi si wa laana. Shina la imani yangu halipatikani kwenye laana. Sema hivyo, shina la imani yangu halipatikani kwenye laana. Kila nikisearch kwenye maandiko sioni kwamba mimi nina belong to a laana. Nikifungua maandiko sioni kama mimi ni mtu wa kwenye laana. Sasa ninapata wapi hiyo chapa ya kuitwa nimelaaniwa? Kama bado wewe upo huko, leo tunakuchomoa kwa jina la Yesu. Leo tunakuchomoa kwenye laana kwa jina la Yesu. Leo tunakuchomoa kwenye laana kwa jina la Yesu Kristo. Kama unayosikia sema I hear. Hallelujah. Neno la Mungu ni tamu. Amen. Mtumishi, umemaliza hapo?
Mstari wa pili ndio.
Yes, asante sana. Tunaendelea. Sasa viko vitu hapa ni pazuri sana. Kuna vitu ama mambo yanayomkwamisha muamini asinufaike na utukufu wa neema. Kuna mambo ambayo yanatukwamisha kama waamini tusinufaike. Maana hii this is the serious business. Ni biashara, ni kitu serious. Ni kazi ya Mungu. Watu wanavunwa waingie kwenye uzao wa Mungu, uzao wa wokovu. Kwa hiyo hatuchezi wala hatulegei. Nikaandika, je, unajua unachokipambania? Unajua unashindana na nani? Unamjua adui yako? Unaona haya maswali? Sasa majibu yake nimeandika. Ibilisi, adui wa kusudi la Mungu. Ibilisi. Ibilisi. Tafsiri ya adui wa kusudi la Mungu, mpinzani wa Mungu. Na wewe ni wa Mungu. Automatic Ibilisi anakuwa na vita na wewe. Sio kama tunaelewana. Kwa kuwa wewe ni wa Mungu, unamkiri Mungu, automatic shetani anakuja kumoppose Mungu na anaona alichoweka ndani yako. Kwa hiyo siku zote na wewe unaingia kwenye vita. Hivyo inatakiwa uwe chonjo. Sasa tuone hivyo vitu ambavyo vinatukwamisha au vinamkwamisha muamini asinufaike na utukufu wa Mungu. Tumeshamuona Ibilisi kwamba ndiye adui wa kusudi la Mungu, na target yake, ana target imani yako kwa Mungu. Ndicho anachokitarget, aiharibu, aichukue ile imani yako kwa Mungu, ndio anachokitaka, akuharibie mwenendo wa maisha yako. Namba moja, fikra potofu. Fikra potofu. Fikra potofu. Fikra hizi huletwa na taarifa ngeni ambazo huja kwa lengo la kukuletea wasiwasi na kuondoa ule ujasiri wa imani yako kwa Mungu. Nitarudia, huletwa na taarifa ngeni. Kwa wale wanaoandika, huletwa na taarifa ngeni ambazo huja kwa lengo la kukuletea wasiwasi na kuuondoa ule ujasiri wako wa imani yako kwa Mungu. Ninarudia tena, naona wengine wanaandika. Huletwa na taarifa ngeni ambazo huja kwa lengo la kukuletea wasiwasi na kuuondoa ule ujasiri wa imani yako kwa Mungu. Inakuwa namna gani? Wewe umeshapokea habari za Yesu Kristo, umepokea ile imani, umepokea wokovu, ya kale yamepita, umeitwa mtoto mpya, mtoto wa Kristo Yesu. Lakini wakati unaendelea kuukulia ule wokovu, unaingiza elimu mpya ya Mungu inajazwa ndani yako kupitia neno lake. Adui naye anakuja na fikra tofauti. Unaandaa mkutano wa Injili au mnaandaa semina, adui anasema huo muda umeweka, mtapata watu kweli? Inakuja kama swali kukutikisa, anataka kucheck how strong you are. Ana challenge your decisions. Mtapata watu kweli? Kale kasauti huwa kanapenya, na adui ana kasauti kazuri. Mwambie mwenzio ana kasauti kazuri, kana ushawishi.
Kabaya bwana.
Yaani unapo kana ushawishi.
Sikapendi.
Yeye kabaya. Kazuri kwa kusikika masikioni, lakini madhara yake ni hatari, kwa sababu pale unapokuwa umejenga hoja, umeplani kitu chako vizuri, umeplani ibada yako, umeplani mwaka wako vizuri, adui anakuja kusema, sasa kwa mshahara huu utaweza? Tayari hapo umepanga ufanye ujenzi kwenye eneo, kwenye kiwanja chako, kwenye nyumba yako, unataka ujenge nyumba yako. Adui anakuambia, kwa uchumi wa mwaka huu utaweza? Anakuletea hoja ambayo ukirelate kwa akili ya kawaida kweli itakufikirisha, si ndio? Lakini itakufikirisha katika uharibifu, kukutoa kwenye ile imani kwamba yote yawezekana kwake aaminie.
Yes.
Ndicho ana target kukuondoa kwenye hicho kitu, ili usiendelee kuamini kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Unafikiri kilichomchekesha Sara ni nini? Wakati pale malaika wanamwambia mwakani majira kama haya utapakata mtoto. Sara si alicheka? Kwa nini alicheka? Alicheka kwa sababu sauti iliingia, kuna fikra ilimwambia the law of nature, reality of life. Hizo zote huwa ni fikra. The law of nature, reality of life zinaamka, zinasema hichi kitu hakiwezekani. Mwanamke kama mimi wa miaka zaidi ya 80 nasikia eti kule sebleni wanasema mwakani nitakuwa na mtoto. Ndicho kilichomchekesha. Tuamke wa Kristo. Kwa hiyo hivi vitu viko serious. Unapokea taarifa inakuja kuondoa ule msingi na jengo la taarifa nzuri ambazo umezipokea kwa lengo la kukuangusha. Fikra potofu. Jioni ya leo tutakwenda kuangalia mstari huu ili tuimarishe zaidi. Tunapoangalia jambo la fikra, tufungue Mwanzo 3:1 mpaka 5. Kitabu cha Mwanzo 3:1 mpaka 5 inahusu Adam na Eva pale bustanini. Ngoja nikuonyeshe sasa nguvu ya fikra potofu na madhara yake. Na leo tutaikataa kweli kweli.
Amina, amina.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza.
Tutaibomoa.
Anasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu.
Unasikia? Stop kidogo hapo. Unasikia? Ati. Eti. Kiswahili chetu tunasema sana eti. Ukishasikia hata kwenye maisha ya kawaida linawekwa neno eti, ujue hapo unajaribiwa ufahamu wako na uelewa wako wewe juu ya hicho unachokiamini. Eti, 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 hivi maana bado ipo? Unasikia hilo swali? Eti na mama fulani naye eti. Ni neno kana herufi tatu. Eti, eti, lakini kana nguvu kwenye masikio.
Kakiingia kanakutikisa. Eti umeambiwa uende wapi? Tayari kana kuondoa kwenye mstari. Endelea mtumishi wa Mungu.
Anasema eti ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustanini. Mstari wa pili. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala.
Hapo hapo mtumishi.
Yes.
Na hiyo ndio huwa shida yetu. Tuna matatizo mawili. Unampa audience yako nani? Yaani unamsikiliza nani? Sio kila kitu ni cha kusikiliza. Vingine sio vya kwako. Eva anafanya kosa, anakaribisha mazingira ambayo ni tofauti na alivyotengenezwa. Mungu alipomuumba hakumwambia kwamba haya rafiki yako, hakugawa urafiki. Hatuoni kwenye Biblia Mungu anampangia Eva kwamba ikiwa Adamu hayupo basi rafiki yako atakuwa huyu. Jamani, mmeona sehemu hiyo? Lakini Eva anaruhusu mazingira ya vitu vingine kuchukua nafasi ya muda wake. Hilo ni jambo la kwanza usilifanye. Jambo la pili, unaanza kushare taarifa zako za siri za nini? Usishare taarifa na za siri kwa adui yako, kwa mtu mwingine. Anaanza kumwambia, anaelekeza, tuliambiwa hivi, ila ndio yeye alivyosema. Yaani unaanza kufungua mazingira ya kukua challenged. Unajiletea mwenyewe matatizo kwa kufungua maelezo. Funga kinywa. Kataa kutoa majibu wakati sio sehemu ya kujibu. Sio kila kitu unajibu. Kuna vitu vingine sio vya kujibu. Kosa la Eva ndio hilo. Aliachia audience ya adui kuingia, akafanya ushirika naye, akawa karibu naye, akaendelea kumuuliza. Na kosa lingine akafungua password. Mwambie mwenzio usifungue password. Tunafeli sana hapo. Mwambie tena mwenzio usifungue password. Yaani kuna mtu ukishamwambia tu habari za huko, umechokoza, utapewa gazeti zima. Vipi ibada ya Jumapili ilikuwa? Hey, yani ilikuwa hadi anakaa kabisa. Yaani ilikuwa hivi. Basi bana tukaanza. Anaanza kufungua na hawaelezagi mambo mazuri. Wanaendaga kwenye yale ya ajabu ajabu. Najua hii ni sindano haitapenda.
Ashindwe shetani.
Lakini tutafika. Endelea mtumishi.
Anasema lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa.
Ameshaelekeza mpaka target. Kwa hiyo pale amemrahisishia adui. Kama alikuwa ile yani radar ya ile jambo, ile rada ya ni Eva mwenyewe ndio alinavigate, akamdirect adui apige wapi. Na kwambia adui hakuwa anajua nini kilisema. Lakini Eva ndiye aliyefungua zile passcode. Simu ikawa wazi. Simu ikiwa wazi na ina vocha, sinapiga tu hata kama sio ya kwangu. Au hiyo lugha muielewe. Simu si wewe umeondoa passcode. Mimi naingia natumia. Akamwelekeza kabisa kwenye target kwamba mti wa tunda la katikati. Hapo yani umeshamrahisishia adui. Kwamba mimi unajua mimi sinaga mshahara mkubwa. Mshahara wangu mimi ni 350,000. Sasa unataja wa nini? Ukishataja unampa adui nguvu ya kukudidimiza na kuondoa lile kusudi. Kama ulikuwa unaongelea gorofa, hautalijenga kwa sababu wewe mwenyewe umeshasema, yaani mshahara wangu ni 300,000, sio kama nitaweza, maana mshahara wangu ni 350,000. Umejimaliza. Kataa kujimaliza kwa jina la Yesu. Endelea mtumishi.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Faili likawa shared. Kwa sababu yeye amefungua kule mwanzo na huyu akalifungua faili kwa hila, kwa uongo, kumtamanisha. Ndio ile kitu tulisema pale mwanzo, tamaa za haraka, tamaa za mali, tamaa za majibu ya haraka, nibandikwe mkono niondoke nimepona. Tamaa zinapelekea matatizo, zinaondoa, zinabadilisha structure. Sisi wanadamu hatukuwa, Haikupangwa mimi na wewe tuwe hivi tulivyo sasa hivi. Ni kwa sababu ya haya mazungumzo. Yaani chanzo chote cha hivi tulivyo leo ni kwa sababu ya haya mazungumzo. Ina maana kama yasingekuwepo haya mpaka leo, Eden ni uwepo wa Mungu. Eden ni wingu la neema ya Mungu ambalo ni unmerited favor, imejaa kwa wingi. Ashukuriwe Yesu Kristo akaturejeza kwenye wingu la neema yake. Jioni ya leo mpigie makofi Bwana Yesu. Lakini ukae chonjo, usifanye makosa, usimpe adui nafasi. Malizia mtumishi.
Mstari wa 5.
Watano.
Ndio tumeishia hapo.
Umeishia hapo, tuendelee.
Yes.
Cha muhimu hapa ni nini? Andika. Eleza fikra zako kwa Mungu, wala imani yako isiyumbishwe na chochote. Eleza fikra zako kwa Mungu, wala imani yako isiyumbishwe na chochote. Eleza fikra zako kwa Mungu, wala imani yako isiyumbishwe na chochote. Cha pili cha muhimu kwenye hilo eneo, usishindane kwa jinsi ya mwili peke yake. Usishindane kwa jinsi ya mwili peke yake. Hapo uende Wakorinto wa pili 10:3-5. Wakorinto wa pili 10:3-5. Wakorinto wa pili 10:3-5.
Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka ule wa 5. Anasema, maana ingawa twaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo ya kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Teka nyara kila fikra katika jioni ya leo. Kataa taarifa ambayo iko tofauti na unachokisoma kwenye Biblia. Kataa taarifa yoyote inayokutambulisha wewe tofauti na unavyoona ukisoma neno la Mungu. Kataa taarifa yoyote ya rekodi mbaya ambayo haifanani na kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kataa jina lolote unalopewa ambalo ni kinyume na lile ambalo unaliona ukisoma neno la Mungu. Kataa kila aina ya experience chafu zilizofanywa aidha na wazazi wako, babu wa mababu ama bibi wa mabibi. Kataa, weka sign kwamba basi mwisho hapa, weka mstari kwamba kuvuka hapa sitapokea taarifa kama hizi, kwa sababu zinaondoa kusudi la Mungu kwenye maisha yako. La pili, teka nyara kila ambacho umeshawahi kuambiwa. Unajua maana ya kukiteka? Yaani kabla hujafukuza, kamata. Ile sasa ndio ishara ya umiliki. Unavikamata kwanza. Tunaona kwenye vita hawauawi wote. Wapo mateka huwa wanachukuliwa. Unafikiri ni kwa ajili ya nini? Teka nyara kila fikra. Ndio maana hilo neno unakamata zile fikra. Yale ambayo yote yamenenwa, yale yote, wewe utafanya hivi, si utafanya. Unayakusanya, unayakusanya. Unamwambia Bwana, mambo haya sasa kwa kuwa yamenenwa kwangu, lifuatalo mimi nalitengeneza. Ili itakuwa jiwe la kishindo kwa adui aliyetuma kwangu. Si ametuma mshale. Ukifika kule kwako unageuza ile silaha, ina navigate, inarudi ilikotoka kwa kasi. Ngoja niwape nature sasa ya silaha hizi za maangamizi zilivyo. Zilivyotengenezwa, inapokuja hivi, ikikosa ile shabaha, ikikosa ile target, huwa inageuzwa. Inavyorudi, ina nature ya kurudi ilipotokea. Hebu tumshukuru Mungu kwa wema. Yaani ni maarifa ya ajabu kweli.
Amen, amen, amen.
Ina nature ya kurudi ilipotokea. Haishagi hewani. Kwa hiyo wewe pale ulipokusanya wale mateka, sasa pale wote wako chini ya milki yako. Nguvu ya ulimi wako itaamuru hatima yao. Ukisema kata kichwa watakatwa. Ukisema vunja watavunjwa. Na ile ni uwezo ambao Mungu ameuweka kwenye ulimi wako. Usisubiri tena, usikamate mateka afu ukaja tena unapiga magoti. Kuna mahali pa kuonyesha mamlaka ya Mungu.
Pa kudemonstrate mamlaka ya Mungu na nguvu zake. Ndio maeneo kama haya. Teka nyara. Unasikia Runa? Teka nyara. Kamata. Unakamata, unafunganisha, unafunganisha, alafu una back to the sender. Unarejesha. Ukishafukuza kile kitu kinarudi kumsambaratisha adui. Vinarudiki mara nne.
Amen.
Lakini wewe unapokea mishale unakaa nayo moyoni, unapokea mishale, unapokea mishale, na kila siku unajisema mimi nimerogwa, mimi nimerogwa. Unajua si wengine si tumerogwa, yaani mimi naona tu tulishagarogwa, yaani hii sio kawaida, sisi tulishagarogwa tu. Kataa kujiita hivyo kwamba umerogwa. Hakuna mtoto wa Mungu anayejiita ameokoka, aliyeokolewa akakombolewa na damu ya Yesu, afu akasema bado kuna kanafasi kwamba amerogwa. Kuanzia leo badilisha aina ya maombi unayoyaomba, badilisha aina ya matamshi unayoyatamka. Kataa kutamka kitu laana. Hakuna laana kwa mtu ambaye ni muamini. Badala yake sasa ugeuze hiyo maana ya teka nyara, kamata yale yote, taarifa zote ambazo umewahi kuzisikia katika jina la Yesu. Katika ulimwengu wa roho unageuza, unabadilisha, unaweka na ulimi unaofaa. Unasema sasa mimi ni mbarikiwa. Unasema mimi nitaishi, mimi sitakufa, mimi nitaenenda. Unaanza kujiumbia, unatengeneza ile dunia yako unayoitaka, unaita yale mambo ambayo unatamani yakutokee kwenye maisha yako. Unatengeneza maji kwenye jangwa, unaleta mvua wakati wa ukame, unaanza kuamrisha.
Fire.
Hiyo mamlaka iko juu yako,
Preach, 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 preach.
mamlaka iko juu yako.
Amen.
Shida umempa mtumwa farasi wako anamkanda. Big mistake. Sema big mistake.
Big mistake.
Apigwe.
Apigwe kabisa. Umempa mtumwa gari lako zuri. Kumbe kuna gari inapitaga kule Range Rover, yani ile ndio ilikuwa ya kwako kabisa. Alafu wewe ndio uko pale unafungua geti. Kumbe mzee wangu Mesha akatakiwa awe kule Guangzhou China, anapakia makontena ya vitambaa, yanaleta design zaidi ya Kimji na wale wengine sio kina nani, vinashuka material za Uturuki za.
Preach, Papa.
Sema fikra, uelewa, mawazo viendane na matendo.
Fikra, uelewa, mawazo.
Be wise, uwe na maarifa, uone mpaka pasipoonekana. Wewe ona, kaza macho. Ukikaza macho unaona.
Yes.
Ukikaza macho unaona.
Oh yes.
Ukikaza macho unaona. Hata hizi picha hapa ukikaza macho kuna vitu utaona tofauti na ambavyo umevizoea. Shida ni kwamba hujaweka target yako, hujajiscope kwamba nipite wapi.
Oh yes.
Ukishaona kwamba mimi ni wa kupita hapa, mimi imeandikwa ni mbarikiwa, imeandikwa nitabarikiwa mijini, nitabarikiwa shambani, imeandikwa mimi ninarithi uzima wa milele, imeandikwa mimi ni kichwa na sio mkia, imeandikwa mimi ninabariki na sio kulaani.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Nani anakukwamisha?
Amen. Go deeper, go deeper, Papa.
Sema fikra.
Fikra.
Kwa jina la Yesu, kataa fikra mbovu na ukatae kupewa majina.
Amen. Amen.
Yaani kuanzia leo ukisikia mtu anakuambia umelaaniwa, kataa hiyo sauti. Kwa sababu kila siku unapoipewa inatengeneza lialama fulani kwenye ulimwengu wa roho. Wakija wanaona kweli huyu amelaaniwa. Wewe bibi yako anakuhusu nini? Hebu tuanze kuulizana, yaani mambo ya bibi yako wewe yanakuhusu nini? Yanakuhusu kama haupo kwenye msingi wa agano la Mungu. Kwa hiyo kama hujaingia, sema watumishi watakuombea, wachungaji watakuombea. Na ukombozi hufanyika mara moja. Hakuna ukombozi wa kila Jumapili. Ukombozi, redemption, anaifanya Kristo mwenyewe. Unapoingia unakuwa delivered. Ukipokea deliverance ni mara, deliverance ni mara, unasimama kuanzia siku hiyo, unasonga mbele kama muamini, na usijivike vazi la mtumwa wakati wewe ni mtawala.
Moja.
Watu mna mavazi ya magunia na suti wamevaa walinzi wenu. Kuna suti za kiroho mmewapatia mashetani wamezivaa. Yaani adui ameshika kipawa chako na wewe uko pembeni unaangalia. Na watumishi wanatuhubiri kila siku, wanaonyesha jinsi ambavyo ipo kwenye ulimwengu wa roho. Hatuoni.
Yaani macho yetu hayatiwi nuru, hatuoni. Jioni ya leo kataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema mimi ni mbarikiwa.
Mimi ni mbarikiwa.
Ninateka nyara kila fikra ijiinuayo kinyume na elimu ya Mungu, ipate kumtii Kristo kwa jina la Yesu.
Ninateka nyara kila fikra ijiinuayo kinyume na elimu ya Mungu, ipate kumtii Kristo kwa jina la Yesu.
Piga makofi. Amen. Namba 2, tumemaliza fikra potofu. Tunakwenda matendo ya mwili. Because of time. Matendo ya mwili. Mzee Mesha, twende haraka Wagalatia 5 19 mpaka 21. Matendo ya mwili sasa. Tuliangalia fikra. Fikra tumesema zina operate kwenye ulimwengu wa roho, sauti yenye ushawishi, sauti inanukia perfume lakini inaleta miozo.
Sura
Sasa tunaingia kwenye namba 2, matendo ya mwili. Twende kazi. Wagalatia 5:19 hadi 21. Kuna mambo hapo yamelistiwa ambayo yanatuharibia.
Wagalatia 5:19. Anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Unasikia mambo haya? Vitu hivi vinatukwamisha, tunashindwa kufikia hatima zetu, tunatengwa na utukufu wa Mungu, tunajitenga wenyewe, yani kwa matendo yetu. Kwa sababu mtu ambaye amevikwa neema ya Mungu hawezi kuwa na wivu, hawezi kuwa na husuda, hawezi kuwa na tamaa mbaya. Ni vitu vichafu, na adui huvitumia hivi kwa sababu target yake aondoe mtazamo wako kwa Mungu. Anatumia pia mwili wako na fikra zako, kama tulivyoona fikra. Sasa anatumia mwili. Baada ya kuwa ameendesha fikra zako, ameziwini. Sasa anaongezea matendo ya mwili. Matendo ya mwili yanakuwa zao la uongozi wa shetani kifikra. Sasa una demonstrate, unaanza kuyafanyia kazi, unayadhihirisha mambo mabaya ya shetani yaonekane wazi. Na tupo wengi, hata wengine ni watumishi kabisa, na wanajiita ni watumishi, lakini wanapatikana na mambo kama haya. Wanaonekana wana uadui ndani yao, wanaonekana wana chuki ndani yao. Ni mtumishi kabisa wa Mungu, lakini ana chuki na mtumishi mwenzake. Ni mtumishi kabisa wa Mungu, lakini unakuta ana uadui na mtumishi mwenzake. Ni muamini kabisa Mkristo ambaye ameokoka, tumeitwa kwa jina, lakini ana chuki na Mkristo mwenzie, ana husuda, ni mchawi, mchawi kabisa, na anaingia kanisani. Ni mlevi, ni mtu anatamaa, anafanya uchafu, lakini yupo. Wakiita watu wa sadaka, anatoa sadaka nono, lakini ni mtu mchafu, hafai, hajasafishwa, lakini anaingia. Kwa sababu gani? Tayari ameshakuwa amekamatwa kwenye milki ya adui, yuko kwenye uongozi. Fikra zake sio tena za Mungu. Yaani zile fikra ngeni zilishatawala kichwa chake, mpaka tena yale mambo ya Mungu hayaoni tena. Kwa hiyo sasa anakuwa agent wa kutekeleza, kufacilitate ufalme wa giza hapa duniani akiwa kanisani. Si mmeona nilipomaliza? Akiwa kanisani. Yaani position yake yupo kanisani, ameshika kipawa chake vizuri, lakini ni agent katika siri, ni agent wa utukufu wa ufalme wa giza akiwa kanisani. Si wapo? Wapo wengi. Ashukuriwe Mungu leo. Sikio lako linasikia haya maneno leo. Macho yako yamesoma hii mistari leo. Geuzwa kwa jina la Yesu. Usiende tena katika fikra hizo. Zinakupeleka pabaya. Huwezi kuongozwa na mamlaka mbili. Kingdom mbili zinaenda. Yaani wewe huko nje unaonekana ni wa Mungu. Ukifikra yani Kichwa chako kinaendeshwa ufalme wa giza. Wewe ni agent wa upotevu na adui amesha kukamata kabisa. Kwa hiyo wewe utakuwa na haki tukisema wewe umelaaniwa. Unaona sasa? Sasa utajipima wewe mwenyewe, ni kweli hayo yanayosema yamekushinda kuyaacha? Hebu jiulize, jihoji wewe mwenyewe moyoni, hivi kweli hivi vitu? Jikague kwenye hii list ambayo mtumishi amesoma, lipi hapa limenigonga moja kwa moja? Wivu, wivu kabisa. Watu wana wivu. Mtu anatoa shuhuda nzuri, mwingine anaumia. Cha kwako kinakuja. Anaposhuhudia mtu ni kama foleni ya ATM. Si tunaendaga ATM? Anapotoka mwingine, au kwenye ile teller bank pale kwenye desk, anapotoka mmoja kuhudumiwa, ndio nafasi yako na wewe inasogea. Hata kama mpo 100, akitoka mmoja mmekuwa 99. Sasa kama watu wanatoka kuhudumiwa unachukia. Kwa hiyo unataka ushinde hapo hapo ama unataka nini? Hatukuelewi. Unataka ukae hapo hapo. Anapoondolewa tu, namshukuru Mungu nimemaliza ile nyumba. Wewe sema sasa na mimi ndo naanza ile kiwanja changu, ninapeleka mchanga, ninapeleka nondo, ninapeleka matofali, ninapeleka. Bwana aliyefanya kwa huyu anafanya na kwangu. Tena unaweka na sadaka. Una seal kile ambacho unakitamka, maana sadaka ina nguvu. Usiumizwe, acha wivu, acha tamaa. Anapohubiri mtu sikiliza, na wewe siku yako inakuja utahubiri zaidi ya hivyo ulivyohubiri. Usiumie, msishindane ninyi kwa ninyi. Haikufai chochote kupambania mamlaka. Yana kazi gani na wewe? Acha neema ya Mungu itembee kwa wakati wake. Mambo yote huwa sawa kwa wakati wake. Na yeye ndiye, sisi ni udongo, yeye ni mfinyanzi. Anajua namna ya kufanya adili na hivi vitu. Kwa hiyo kama una shida hiyo, usiishie kujihukumu. Ona nafasi ya pili. Tayari nimekuonyesha hapa faida zingine. Tayari umeona ukiondokana na hichi kitu utakuwa mtu wa namna gani. Kataa wivu, husuda, tamaa mbaya, uchawi na yote yafananayo na hayo kwa jina la Yesu Kristo. Na baadaye tutaomba vizuri. Amen. Mambo haya yote yanakuharibia muda wako. Kwa wale mnaoandika, unaweza ukaandika, hii ni muhimu. Mambo hayo yaliyosomwa kwenye Wagalatia hayo yanakuharibia muda wako pamoja na kuvuruga mazingira ya neema ya Mungu kufanya kazi ndani yako. Yanakuharibia muda wako, yanakupotezea muda wako, na yanavuruga mazingira ambayo neno hulitengeneza. Mazingira ya wewe kuhudumiwa na Mungu yanavurugwa. Hebu jiepushe na hayo mambo kwa jina la Yesu. Mungu, andika hiki kingine kwenye hiyo point. Mungu anachukizwa na uovu wote. Hivyo na wewe jitenge na uovu. Mungu anachukizwa na uovu wote. Hakunaga uovu nusu, hakunaga utakatifu kidogo, hakunaga wokovu baridi au katikati, hakunaga kipimo cha hivyo. Ni either wewe ni wa moto au wewe ni wa baridi, either wewe ni mwelevu au wewe ni mjinga, either wewe ni mpuuzi au unafanya makusudi. Na iko adhabu, iko adhabu kubwa. Mungu awe na atuone, atuhurumie, hasa sisi ambao tunasimama mbele za watu wa Mungu. Unapopewa mamlaka ya kusimama mbele za Mungu, mbele za watu wake, watu wazima wameacha shughuli zao wanakusikiliza. Usipowafundisha mafundisho ya kubadilisha nia zao na mioyo yao kwa Kristo, wewe unatenda dhambi. Nitarudia tena, Mungu atuhurumie sisi ambao tunapata hizo neema za kusimama mbele za watu. Ni heshima kubwa kusimama mbele za watu wazima ukasema vitu. Sasa ole wako. Yakobo anaandika sema, ole wenu, ni bora msiwe walimu wengi, maana iko adhabu. Kama unalisha watu uchafu kwa makusudi, ama kwa uvivu wa kutokusoma neno, ama kwa uvivu wa maslahi yako binafsi, unakubali kuwalisha watu uchafu, watu ambao walitamani kukuzwa katika pendo la Mungu, wewe umegeuza madhabahu inakuwa kama sehemu ya Soko. Ndio maana Kristo alipata hasira siku ile hekaluni. Pata hasira mbaya sana. Lile lilikuwa bado ni hekalu, bado lilikuwa na jina la pale ni hekalu, lakini kinachofanyika ndani ilikuwa ni tofauti. Ilimkera. Yaani kuna saa watu wanaingia wanasali, afu humo humo tena kuna uchafu. Kuna masoko, kuna manini, si kuna manini. Ameingia anasema hichi ni kitu gani? Hii ni ibada gani inaendelea hapa? Kumbe basi kuna wakati watu tunamuhuzunisha Roho Mtakatifu kwa kuwalisha watu vitu visivyofaa. Iko adhabu, na Mungu atuhurumie sana. Na ninyi mwe na macho ya rohoni. Unapomsikiliza mtu, sikiliza, ukatizame, kapime hicho unachokiandika, nenda kwenye neno, tazama, hakikisha hivi hiki ninachoambiwa, what is the message, what is the essence of this? Huyu mtu ana maana gani? Je, huyu mtumishi yuko sahihi ama ni mawazo yake? Sasa hiyo ndio hatuna. Hebu tuwe kama Waberoya. Mwambie mwenzio kuwa kama Waberoya. Walikuwa wanakwenda wanamsikiliza Paulo anavyohubiri, wanamsikiliza. Baadaye wanaenda kufanya nini? Wanaenda kucheki kwenye Tanakh, kwenye kitabu cha Mungu. Wanaangalia kwamba haya aliyokuwa huyu bwana anatufundisha ndio vyenyewe. Na wanaweza hata kumuuliza swali kwamba mheshimiwa, hapa hapana. Basi tuwe kama Waberoya. Usiishie kuandika, nenda katafakari, check kwenye Bible. Hauwezi kukuta neno wewe umeokoka afu kwenye mabano bado umelaaniwa, na sadaka unatoa na nini si unafanya, afu bado umelaaniwa. Una maagano mangapi wewe? Ingia kwenye neema ya Mungu kweli kweli, ili uondoe hiyo beji ya kusema umelaaniwa kwa jina la Yesu. Mpigie Bwana makofi. Sasa yapo mambo ya muhimu kufanya baada ya kuangalia vitu vyote ya muhimu kufanya. Jua wito wako, cha kwanza. Cha pili, kwa sababu ya muda, jua eneo lako. Cha kwanza, jua wito wako. Cha pili, jua eneo lako. Namba tatu, jua mipaka ya mamlaka yako na amri zake. Nitarudia tena. Jua wito wako, jua eneo lako, your space, ukubwa wa hicho cheo, your space, jua eneo lake. Namba tatu, jua mipaka ya mamlaka yako na amri yake. La nne, tambua wakati sahihi na majira sahihi. Tambua wakati sahihi na majira sahihi. Kwenye mabano, yani nenda na wakati, ama soma alama za nyakati. Na la mwisho kwenye hizo cha muhimu, jiwekee malengo chanya kwenye safari ya utumishi wa wokovu wako. Hapo sasa tusome Mithali 16 mstari wa pili na wa tatu. Mithali 16 mstari wa pili na wa tatu. Nitakusaidia mzee Mesha sababu ya muda. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Mstari wa tatu anasema, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Hivyo basi, kwa kuwa hiyo hakikisho kwamba wewe uko sawa au huo msimamo wako uko sawa, ndio maana nakwambia mkabidhi sasa Bwana. Unapomkabidhi Bwana zile njia zako, mawazo yako, yeye anachekesha. Yeye ndiye analo lile chujio la kuona hiki kinafaa kwa wakati husika. Hebu jione leo, usema Bwana, ninakukabidhi mawazo yangu, ninajikabidhi.
Bwana,
Sema ninakukabidhi mawazo yangu, ninakukabidhi njia zangu, wewe unichunguze, wewe uonaye sirini, unibadilishe na ugeuze mipaka yangu.
ninakukabidhi mawazo yangu, ninakukabidhi njia zangu, wewe unichunguze, wewe uonaye siri, ubadilishe Bwana na ugeuze mipaka yangu.
Jua wito wako.
Umeitiwa nini? Tuna struggle sana hiyo area. Hakuna mtu muumini ambaye ni wa kukaa kwenye kiti tu. Tulisema pale mwanzo tumepewa agizo kuu. Agizo kuu ni kuwaingiza watu kwenye ufalme, lakini la pili ni kudemonstrate power za Mungu. Ndio maana Mungu hayuko hapa kama mwili, ameweka huu mwili huu ili sisi tu function kwa niaba yake. Ina maana unapohudumia, yani wewe ndio unafanyika Mungu pale, kwa sababu unamleta Mungu kwa watu. Ndio ile mwimbaji alisema nipungue, wewe uongezeke. Yohana alimuona Kristo anapita. Yohana akasema, mtazameni mwana kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Ni yule pale anapita. Kwa kuwa ameshafika, inanipasa nipungue. Inanipasa nipungue, yeye aongezeke. The law of respect and acknowledgement. Unatambua mamlaka, unajua eneo lako. Yohana alikuwa mtaalamu. Kwa msiofahamu, Biblia inafungua vizuri sana. Yohana huyu anayesema hapa ana experience ya miaka 18 kabla Kristo hajaanza utumishi. Ni mtu ambaye alikuwa na experience kubwa na aliwekwa kusafisha njia. Kiumri wanazidiana na Yesu miezi kama 8 tu, lakini alianza mapema kabla ya Kristo, na ipo kusudi, alikuwa anaandaa njia. Sasa ukilijua eneo lako, utajua ilivyo vyema kuassociate na wenzako katika safari ya imani. Yuko ambaye anaandaa njia, yuko ambaye anafikisha ujumbe, yuko ambaye anafanya hiki, yuko ambaye anafanya hiki. Ndio maana juzi ile tuliona vipawa vile tukaviona, walimu, wainjilisti, mitume, manabii, wachungaji, kila mmoja. Hizi zimewekwa for the perfecting of the believers of the church. Zimewekwa kuimarisha na kulistawisha kanisa. Ina maana kanisa lazima liwe na hivi vitu vyote. Nikiingia humu ndani, it is a territory, ni kingdom, ni dogma ambayo inapatikana, kila kitu kinapatikana hapa. Nikiingia katika nyumba ya Bwana, nimeingia, Kigiriki wanasema pleroma, nimeingia kwenye center, nimeingia kwenye headquarter ya nguvu ya udhihirisho wa Mungu. Hakuna kitu nitakosa. Nitakutana na unabii, nitakutana na maombezi, nitakutana na chakula kizuri, neno la Mungu, nitakutana na neno la maarifa, nitakutana na tafsiri za lugha, nitakutana na kupambanua roho. Nikiingia nyumbani mwa Bwana, I am safe, niko salama. Sasa hii salama hii tuiweke kwenye mioyo ya Wakristo. Jiwekee mwenyewe hazina. Kama kuna zile hazina zisizoharibika, hizi ni mojawapo. Unapokuwa ndani ya imani sahihi, you are safe. Hebu sema niko salama kwa jina la Yesu Kristo.
Niko salama.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Basi kwa kumalizia, nitazitaja kwa haraka aina za neema muumini ama muamini anazozihitaji. Hapa mtanisamehe, nitaenda spidi kweli ili niziseme zote. Ukiweza utakuwa unaandika tu ambacho unaona kinakufaa. Kama ni mstari nitakuwa na utaji, wewe andika ili tuende haraka. Aina za neema unazohitaji kama muamini. Si zote kwamba ukizisikia ndio hizo hizo, lakini kuna aina ambazo ni lazima uwe nazo. Na hiyo ndio somo letu, ndio tutaishia hapo kwa leo, then tutaingia kwenye maombi mazito kabla hatujafunga ibada yetu. Aina ya kwanza ni neema ya kiujumla ama neema jumuishi. Neema hii inatolewa kwa watu wote wanaojua kwamba wamepewa na hata wasiojua wamepewa. Ni kama hivi tulivyo hai, wote tuko hai, tunakula, tunaenda kazini, tunaishi, tunapata pesa, tunafanya maendeleo. Hiyo ni neema jumuishi, ni neema ambayo imetolewa kwa ujumla kwa wote. Uonyeshe mvua wenye haki na wasio na haki, tunafahamu ni neema ambayo imetolewa. Zaburi 104 mstari wa 14. Zaburi 104 mstari wa 14. Najua umeandika hapo. Umeshaandika? Tunakwenda neema ya pili, neema ya kujiliwa na kuandaliwa. Neema ya kujiliwa ama kutayarishwa na kuandaliwa. Prevenient grace kwa wale wanaoandika. Andika namna hiyo. Neema ya Kutayarishwa, neema ya kuandaliwa ama neema ya kujiliwa. Hii husimama kututaarifu mambo yajayo. Unaandaliwa juu ya mambo yajayo. Unahitaji sana hii kama mwamini, unahitaji sana. Ina asili ya ulinzi, ina asili ya kujua code of entries, ina asili ya kujua rules of engagement. Ninaingia vipi kupambana na vita fulani, ninaingia vipi kupambana na adui fulani, huyu adui ana vitu gani, nahitaji silaha gani, kwenye store ninayo ama sina? Kama sina, ninafanyaje ili nichukue silaha? Kwa sababu hii vita ni ya kwangu, siwezi kumvisha mtu mwingine. Hili ni la kwangu, lazima nimalizane nalo. Ndio hii. Twende namba 3. Namba 2, tuandike mstari. Utasoma Yohana 6:44. Yohana 6:44. Tunakwenda namba 3. Neema ya kuhubiri. Afu mkato kuhubiriwa. Neema ya kuhubiri na kuhubiriwa. Hii ni neema inayoleta injili ya Yesu Kristo kwa ulimwengu. Ni neema nzuri, tunaihitaji, ndio maana tunahubiriwa kila siku, tunajengwa maisha yetu kila itwapo leo. Neema hii inao uwezo wa kugeuza mioyo, kuganga mioyo, kuwapatia watu wokovu. Ina neema ya kuimarisha imani za watu kwa Mungu wao. Wakolosai 1:5-6. Kwa sababu ya tumaini mlilowekwa. Wakolosai 1:5-6. 1:5-6. Kwa sababu ya tumaini mlilowekewa akiba mbinguni, ambalo habari zake mlizisikia zamani kwa neno la Injili iliyofika kwenu kama ilivyo katika ulimwengu wote, na kuzaa matunda na kukua kama inavyokuwa kwenu pia, tangu siku mlipoisikia mkaifahamu sana neema ya Mungu katika kweli. Tunahitaji kuijua neema hiyo pia ili kujua namna nzuri ya kuenenda. Sema amen. Neema ya kuhubiri na kuhubiriwa ili tuijue kweli. Namba 4, neema ya kuokoa, saving grace. Neema ya kuokoa, hiyo ni namba 4. Neema ya kuokoa. Ukasome Waefeso 1 mstari wa 6 mpaka 7. Waefeso 1 mstari wa 6 na wa 7. Hiyo ni neema ya kuokoa. Utaona kwamba nayo ni neema ya Yesu Kristo huja jinsi, yani inaonyesha jinsi alivyokuja duniani akafa kwa ajili yetu sisi sote, na sisi tunapaswa kuokoa wengine. Ukasome neema Efeso 1:6 mpaka 7. Tunaenda namba 5, neema ya kukubalika ama kukubaliwa, acceptance. Neema ya kukubalika ama kukubaliwa, acceptance. Neema hii alionyesha Bwana Yesu Kristo kwa kutukubali na kukubali kwa sisi kwa ajili ya mwanadamu. Yaani aliona jinsi vile tunavyoteseka, akaona yeye anaweza kufanya kitu kwa niaba yetu. Akavamia show ilikuwa ya kwetu, akaingia yeye na akaicheza, akatupa nafasi nyingine. Neema ya kukubali na kukubalika. Ninaomba Bwana akakubariki na ukubalike kila unachokifanya. Bwana aweke kibali, uwe na hali ya kukubalika kila unapoenda, kila unapopakanyaga pakawe ni kwako. Mahali hapo umewekewa ni kwako, ni territory yako. You walk in power na una walk in miracles. Unatekeleza miujiza ya Mungu, unatekeleza yale Bwana ambayo ameandaa. Unapopiga hatua unasema, Bwana wewe utahesabu hatua zangu na kunilinda nisijikwae. You anoint my head with oil. Unanipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zinanifuata siku zote. Amen. Twende namba 6. Yes, namba 6. Namba 5, sorry. Namba 5. Neema, no, tulikuwa neema ya kukubalika. Twende namba 6. Neema ya utakaso. Sanctification. Yes, neema ya utakaso. Hii nayo ni muhimu sana. Na Tito 2:11 inatuambia vizuri kwamba neema ya Bwana Yesu Kristo imefunuliwa. Inatufundisha kukataa kila aina ya ubaya na vitu. Ameshatufunulia neema hii. Hii inakuja kwa ajili ya utakaso, kututenga na maovu. Bwana Yesu asifiwe. Nayo unahitaji. Twende namba 7, neema ya kuasiliwa, kwa maana adopting grace. Unahitaji pia hiyo neema kama Kristo alivyofanya, akajinunulia watu wake kwa damu ya thamani. Ufunuo imeandika hivyo, akajinunulia watu wake kwa damu ya thamani, kwa gharama ya bei.
Alijinunulia watu wake. Unahitaji pia neema ya kuwa adopted katika Kristo. Hebu ingia katika imani hiyo. Ingia katika imani hiyo. Neema ya kuasiliwa. Kiswahili kimekaa hivyo, lakini ni adopting grace. Unakuwa adopted kwenda katika familia ya Yesu Kristo ya wokovu. Nani anaipenda familia ya wokovu? Amen. Twende namba, tulikuwa 7. Twende namba 8. Neema ya kumiliki na kufanikiwa. Neema ya kumiliki na kufanikiwa. Wanaoandika Kiingereza sema provisional grace. Neema ya kumiliki na kufanikiwa. Uwe na ufahamu juu ya mafanikio na baraka za mwilini. Mambo ya mafanikio, prosperity, mafanikio. Uwe na elimu juu ya mafanikio ili kuwezeshe kupokelewa na haya mafanikio, zisije fursa zikakupita. Unahitaji ikija fursa ikukute uko well equipped, umejengwa kuipokea fursa. Wapo wengi fursa zimewapita kwa sababu ya kutokuwa na neema hii. Bwana akusaidie uwe na neema ya kumiliki na kufanikiwa. Andika mstari Yakobo 1:17. Yakobo 1:17. Ukasome kwa sababu ya muda. Tunakwenda neema ya 9, neema ya uwepo wa Mungu na hema ya matuo yake. Neema ya uwepo wa Mungu na hema ya matuo yake. Neema ya uwepo wa Mungu na hema ya matuo yake. Hii ndio inasababisha Musa anasema, Bwana, bila uwepo wako kama hautoki hapa siendi. He wanted assurance, alitaka uhakika. Musa alitaka uhakika kwenye kila anachofanya. Hii ndio inamfanya Daudi kabla hajaenda kupigana vita yoyote, anaenda kumuuliza Bwana, niende tupigane, tupambane? Akiambiwa nenda, anakwenda, kwa sababu anakwenda akiwa na hakikisho la ushindi. Unahitaji pia neema hiyo katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Amen. Uwepo wa Mungu na hema ya matuo yako, ili uwe na Mungu afanye makazi kwenye maisha yako. Andika Wakorinto wa kwanza 15:10. Andika uende usome ili uone neema hii na inaungana nini na mstari ulioandikwa hapa kwa Paulo anatutia moyo jioni ya leo. Twende neema ya 10, neema ya kuimarishwa. Neema ya kuimarishwa, sustaining grace. Neema ya kuimarishwa, uweze kuishi ndani ya amani yake na tumaini la wokovu wake bila kuyumbishwa na chochote, ili uweze kuenenda bila kuyumbishwa na chochote. Neema hiyo ipo na inapatikana bure katika jina la Yesu Kristo. Neema ya kuimarishwa. Wakorinto wa pili 12:9. Wakorinto wa pili 12:9. Uende usome, utaona neema hiyo inasema nini na inaweza ukaipokea kwa namna gani. Neema ya 11, neema ya uwezesho. Neema ya uwezesho, enabling grace. You need it. Tena hii ni karama ya Roho Mtakatifu ambayo hutuwezesha kufanya mambo yasiyowezekana kwa akili zetu kuwezekana kwa uwezesho wa Mungu. Si kuna mambo huwa hayawezekani? Sasa hii neema inayafanya. Nani anatamani kufanya mambo yasiyowezekana? Nyosha mkono. Nani anatamani kufanya yasiyowezekana? Kuna mambo ni ya kawaida yanapatikana kwenye neema zile za kawaida. Kujenga ni neema ya kawaida, kusoma ni neema ya kawaida. Kuna vitu ni vya kawaida, lakini hii inayozungumzwa hapa sio neema ya kawaida. Hivi unajua ni ugumu kiasi gani kuokoa maisha ya mtu na kubadilisha style yake? Sio jambo rahisi. Unahitaji neema hiyo, enabling grace, ili kuwezeshe. Andika Wafilipi 4:13. Wafilipi 4:13 anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nenda namba 12, neema ya kutumika, mkato kuhudumia, serving grace. Neema ya kutumika, utumishi, neema ya kutumika, ya kuhudumu, ya kuhudumia. Hauchoki wakati unaofaa na usiofaa, wewe uko active kutumika, unaruhusu moto wa Mungu ufanye kazi. Petro wa kwanza 4:10. Petro wa kwanza 4:10, ukasome. Tunakwenda tunamaliza.
Neema ya 13 tunakwenda neema ya utukufu wa Mungu. Neema ya utukufu wa Mungu juu yetu. Kwa mabano ni kutunzwa na Mungu. Tunahitaji kutunzwa na utukufu wa Mungu, kwa sababu bila yeye hatuwezi chochote. Utukufu wa Mungu uwe juu yetu. Warumi 8:30 mpaka 32. Warumi 8:30 mpaka 32. Alafu tunakuja neema ya 14 ya pili kutoka mwisho, ni neema ya miujiza, ishara na maajabu. Miujiza, ishara na maajabu. Unahitaji hivyo vitu vitatu: neema ya miujiza, ishara na maajabu. Miracle, signs and wonders. Kitabu cha Matendo 6, Matendo sura 6 mstari wa 8. Inamzungumzia Stefano, anasema mstari wa 8, na Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika nchi, katika watu. Na Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Hebu na wewe ufanye ishara na maajabu kwa neema ya Mungu, kwa jina la Yesu. Amen. Na neema ya mwisho kabisa, neema ya utele, eternal grace, neema ya utele. Mwivi haji ila achinje, aibe, aharibu. Lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. The abundance of his grace, eternal grace, the abundance. Hebu simama kabisa, tuanze kuchokoza anga. The abundance of his grace. Tunahitaji neema yake. Tumwambie Bwana afunue neema yake. Tumesoma siku hizi zote mbili, tumejifunza vitu vingi na vingine tulikuwa tumekumbushana tunavifahamu. Yote ilikuwa ni kwa sababu mwili wa Kristo ujengwe. Yote ni kwa sababu kuimarisha imani yetu. Lengo ni wewe uwe muamini aliyekomaa, mwenye uchaji wa neno la Mungu, kwa jina la Yesu. Simama juu, simama juu. Tumemaliza kabisa, tunakwenda kuomba, tunakwenda kuita uwepo wa Mungu mahali hapa. Unaweza ukafunika daftari lako. Tutakwenda kuomba sasa, kukamata, kuask, tuombe ile neema ya Mungu ifunguke kabisa. Na kwa kuwa kanisa letu ni kubwa, tuna uwezo wa kutembea mahali hapa, tukaruhusu nguvu ya Mungu izunguke na iatamie maisha yetu like never before. Tuseme kama Musa, kama uwepo wako hauendi nasi, hatutaki kutoka hapa.
Sitaki kutoka
Nyosha mikono yako juu.
na niwapendao.
Yes, Lord.
Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako,
Wote, hallelujah. Yes. Oh, neema yako.
na neema yako.
Hallelujah.
Basi ikiwa iko ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa
Yes. Yes, Lord.
na niwapendao. My God, funua neema yako, familia yangu ikujue.
Yes, Jesus. Yes.
Funua neema yako, kanisa lako likujue.
Paza sauti, nyosha mikono. Yes.
Funua neema
Yes. Neema. Anza kuita, anza kuita neema hiyo. Anza kuita neema hiyo, anza kuita neema hiyo. Anza kuita neema hiyo. Anza kuita neema hiyo. Anza kuita neema hiyo. Anza kuita neema hiyo sasa. Hebu nenda sasa, nenda sasa. Ingia katika vilindi vya neema hiyo. Anza kuita neema hiyo. Anza kuita neema hiyo. Mamlaka umepewa. Mamlaka umepewa. Mamlaka umepewa. Mamlaka umepewa. Mamlaka umepewa. Anza sasa. Anza sasa kuita. Anza kuita hiyo neema. Anza sasa. Anza.
Tunahitaji neema yako jioni ya leo.
Anza sasa. Anza sasa.
Bwana Yesu, tunahitaji neema yako.
Anza sasa. Anza sasa. Anza sasa.
Tunataka neema yako juu ya kanisa leo.
Anza sasa.
Tunataka neema yako juu ya kanisa.
Anza sasa. Anza sasa.
Neema tu, ni kwa neema tu, tutembee kwa neema, tuongee kwa neema, tuone kwa neema, ni kwa neema yako tu, ni kwa neema yako tu.
Anza sasa. Yes, yes, yes.
Tupe ile neema, tupe ile neema. Tunataka kutembea katika vilindi vya neema, tunataka kukujua. Tupe neema ya kukuona, tupe neema ya kuona utukufu na hadi utukufu. E Bwana Yesu, tunahitaji neema yako, tunahitaji neema yako, tunahitaji neema yako. Jioni hii ya leo ni kwa neema tu, ni kwa neema tu. Hata hapa tulipo, tunapoomba, tunaomba kwa neema, tunahitaji neema, tunahitaji neema. Ni kwa neema yako, ni kwa neema yako. Hata kusimama mbele za watu ni kwa neema, ni neema yako Bwana. Tunahitaji jioni ya leo, tunahitaji juu ya kanisa, tunataka neema, tunataka neema, tupe neema, tupe neema ya kujua maandiko yako, tupe neema ya kujua siri za mbinguni.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
E Bwana Yesu, tupe neema, tupe neema, tupe neema, tupe neema.
Kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Omba hiyo neema. Omba hiyo neema.
Tunahitaji neema, tunahitaji neema, tunahitaji neema.
Omba hiyo neema. Omba hiyo neema. Iko juu yako. Hey, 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 hey.
Neema yako tu yatosha, neema yako yatosha, neema yako yatosha, neema yako yatosha, neema yako yatosha.
Omba hiyo neema. Omba hiyo neema. Omba hiyo neema kwa jina la Yesu. Hey, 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 hey. Omba. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes, kwa jina la Yesu. Baba, Baba, wabariki watu wako. Fungua Bwana, anzisha kurasa mpya, wape neema yako kwa jina la Yesu. Oh Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, achilie neema yako. Okoa mtu mmoja katika chumba hiki atakayebadilisha ulimwengu kwa jina la Yesu. Oh, haleluya.
Kwa neema yako.
Ifuatayo sasa hapa, asante. Kinachofuata sasa, nitakwenda kuzitamka neema hizi. Utakuwa unasema pokea neema fulani, unasema napokea katika jina la Yesu. Utakuwa unaitika kwa sauti ya kubwa sana, sauti kuu, ili kuamrisha ule ufalme wa giza unadondoka, unaachiliwa, na zile kamba za kuzimu zinakuwa zinakatika, yale mateso, zile chain zilizofungwa kuzuia imani yako zitaondoka. Katika mambo ya 15 tuliyosema, nitaanza kuita imani ya kwanza na neema ya kwanza. Utasema ninaipokea katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amen. Ninaanza neema ya kwanza. Pokea neema ya kiujumla, kwa maana neema
Naipokea kwa jina la Yesu.
iwe hivyo kwako. Amen. Pokea neema ya kujiliwa na kuandaliwa.
Naipokea kwa jina la Yesu.
Prevenient grace. Hey, pokea neema ya kuhubiri na kuhubiriwa.
Naipokea kwa jina la Yesu.
Sema kwa serious, nenda ukiwa unamaanisha. Kwa ukiri wa kinywa chako mambo yafanyika.
Oh yes.
Unabomoa ama unajenga. Kwa hiyo kuwa serious, inahusu hatima ya maisha yako. Ninairudia tena. Pokea neema ya kuhubiri na kuhubiriwa.
Naipokea kwa jina la Yesu.
Amen, na iwe hivyo. Tunakwenda namba 4. Pokea neema ya kuokoa, saving grace.
Naipokea kwa jina la Yesu.
Iwe hivyo kwa jina la Yesu. Tunakwenda namba 5. Neema ya kukubalika na kukubaliwa, acceptance.
Naipokea kwa jina la Yesu.
Na iwe hivyo katika jina la Yesu. Tunakwenda namba 6. Pokea neema ya utakaso, sanctification.
Naipokea kwa jina la Yesu.
Na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Neema namba 7, neema ya kuasiliwa, adopting grace.
Naipokea kwa jina la Yesu.
Upokelewe uwe familia ya Yesu kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes.
Twende neema namba 8, neema ya kumiliki na kufanikiwa, utajirisho, provision grace.
Naipokea kwa jina la Yesu.
Ikawe hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Neema namba 9, neema ya uwepo wa Mungu na hema ya matuo yake.
Mimi nikawe matuo ya Mungu.
Mimi nikawe matuo ya Mungu.
Mimi ni hema na matuo ya Mungu.
Mimi ni hema na matuo ya Mungu.
Bwana, fanya matuo katika moyo wangu kwa jina la Yesu.
E Bwana, fanya matuo katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tunaendelea baada ya hiyo, twende neema ya 10, neema ya kuimarishwa, sustaining grace.
Naipokea kwa jina la Yesu.
Ukawe imara kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunakwenda neema ya 11, neema ya uwezesho, enabling grace.
Naipokea kwa jina la Yesu.
Bwana akuwezeshe katika mambo yote unayoyataka kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Sema ninaamini.
Ninaamini.
Naamini.
Twende namba 12, neema ya kutumika, kuhudumia, serving grace.
Naipokea kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa ukawe mtumishi kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende neema namba 13, neema ya utukufu wa Mungu juu yako.
Naipokea kwa jina la Yesu.
Ukatunzwe na Mungu mwenyewe usiku katika jina la Yesu. Twende neema namba 14, neema ya miujiza, ishara na maajabu.
Naipokea kwa jina la Yesu.
Ukatende miujiza, ishara na maajabu.
Amen.
Ukafanikiwe, ukaamrishe na ukasete na ukasete. Subiri kidogo. Akida alimchallenge Yesu.
Ndio.
Akaja anamwambia, ukiwa unataka kusoma nenda usome Luka 8. Akida anakwenda kwa Bwana Yesu anamwambia, Bwana, mtoto wangu anaumwa, nina mtu anaumwa nyumbani.
Ndio.
Nina mtumishi wangu anaumwa, nimpendaye. Yesu anamwambia, sawa, twende huko, twende tukampone.
Neno.
Akida anamchallenge Mungu. Hebu tazama hichi kitu, jitu linalojiamini.
Mm.
Na akida, usifikiri alikuwa na imani ya Yesu Kristo. Ni ile anajua kwamba alipopaendea ni kiti cha rehema, amesogelea mahali patakatifu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anajua code of entry, sema code of entry.
Oh yes. God of
Anajua rules of engagement, anajua aingie vipi malango ya mtu mwenye mamlaka.
Ndio. Oh yes.
Ana test mitambo, anamwambia hivi, sikiliza, anamwambia Bwana, usijitambishe, la hasha, huna haja ya kwenda.
Ndio.
Mimi ni mtumishi, nina cheo, nina nafasi.
Oh yes. Yes.
Kwa nafasi yangu nina watumishi wako chini yangu, ninatamka njoo, wanakuja, kaa, wanakaa, ninaita, vinakuja.
Ndio.
Usijisumbue Bwana. Anamwambia Bwana, sema neno tu,
That's a deeper.
sema neno moja tu, sema neno moja tu. Unachohitaji ni neno moja tu. Wangapi leo wako tayari ku challenge ulimwengu wa roho?
Oh yes.
Uta challenge atmosphere.
Ndio.
You need to challenge the atmosphere and challenge your father.
Oh yes.
You call the fire of the Holy Spirit.
Oh yes. Oh yes.
Unasema, my father, my father, here I am.
My father, my father. Ah.
Challenge. Hebu test mitambo.
Ndio.
Akida anamwambia huhitaji kwenda. Yesu anasema, oh my God, sijawahi kuona imani kama hii.
Ndio.
Haijawahi kutokea.
Oh yes.
Umeshawahi kumchallenge Mungu namna hii?
Mm.
Basi jioni ya leo tunakwenda kumchallenge Mungu.
Yes. Mm.
Mwambie Bwana, yaani mwambie hivi, sihitaji utokee kama mzuka. Mwambie hivi, usitokee kama mzuka.
Mm-hmm.
Ninahitaji neema yako tu.
Oh yes.
Tamka neno tu. Nikumbushe neno tu. Nikumbushe neno moja tu. Mstari mmoja tu. Kwa utamshi mmoja tu.
Ndio.
Mamlaka ina nguvu ya kugeuza. Hebu geuza, tumia dakika moja. Haya, geuza, geuza, geuza. Hebu geuza, hebu anza kuifanyia kazi mamlaka. Tumia neno, tumia mamlaka. Hebu challenge ule ulimwengu wa roho. Hebu challenge, sema, sema kwa mamlaka. Bwana, Bwana, mamlaka ya kibinadamu, nimeumba na vimeumbika. Nilienda kazini, nimefanya na nimepokea ujira. Nilichora ramani na nimejenga nyumba. Niliwaza, nikasema, nikafanya. Bwana, kama mimi umenipa ufahamu huu na nimeweza kufanya hivi, jioni ya leo Bwana, tekeleza lililo kubwa kwenye maisha yangu, ishara, miujiza na maajabu katika jina la Yesu. Ishara, miujiza na maajabu, na iwe hivyo kwako. Amen.
Amen.
Sasa tunaingia neema ya mwisho, neema ya utele.
Amen.
Haya, pokea neema ya utele kwa jina la Yesu.
Naipokea kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Sema sitakufa,
Sitakufa.
Bali nitaishi, nishuhudie na niyatende mapenzi ya Mungu katika ardhi ya wanaoishi.
Bali nitaishi, nishuhudie na niyatende mapenzi ya Mungu katika ardhi wanayoishi.
I will not die.
I will not die.
I will live and declare the goodness of God in the land of the living.
I will live and declare the goodness of God in the land of the living.
In the land of the living.
In the land of the living.
Kwenye nchi ya wanaoishi. Haya, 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 declare, declare. Anza kukiri, declare, declare.
My God, I shall not die.
Yes, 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 yes.
I shall not die. I will live. I will live to see the glory of God. I will never die. I shall never die. I will live to see the glory of God. I shall never die. I shall never die. I will live to see the glory of God. I will live to see the Shekinah glory. I will live to see the glory of God. I shall never die. My family will never die. My children will never die. My business will never die. My vision will never die. I shall never die. Myself numbered. I shall never die. I will live to glorify the Lord in the name of Jesus.
Amen. Hallelujah. Mpigie Bwana makofi mengi. Mshukuru Bwana kwa makofi mengi. Hallelujah. Amen. Hebu mtazame mwenzio usoni, ameshabadilisha. Anang'aa utukufu wa neema.
Jesus.
Mwambie unang'aa utukufu wa neema.
Jesus.
Amen. Shangilia tena Yesu.
Can somebody make a glorious noise?
Ya kale yamepita. Ngoja, ngoja. Ngoja tutoe matoleo kabisa. Sasa andaa kitu cha kumshukuru Bwana katika nyumba yake ili uweke alama.
Yes.
Somo kama hili ukitaka li function vizuri lazima uchallenge mamlaka. Akida ametukumbusha ana test authority.
Amen.
Lazima uchallenge mamlaka.
Oh yes.
Weka kitu kizito ambacho kinasema Bwana, leo ingawa tulikuwa watu 10 ama 20 ama wangapi, lakini kwa sababu nia yetu ilikuwa ni kwa ajili ya Yes.
Oh yes. Yes. Yes.
Ninaweka alama hii ya kuweka muhuri, ukanibariki kwa jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Leta chombo kiletwe haraka ili tuweze kutoa matoleo yetu, alafu tutamkaribisha mchungaji wetu atakuja kufunga ibada.
Moyo wangu
Kukusifu kweli, bila sifa zangu hizi Bwana sikubali, moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, bila sifa zangu hizi Bwana
Sijasikia bado.
amefanya, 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 Yesu amefanya, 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 Yesu amefanya, ametenda, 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 Yesu ametenda,
Siku ya leo. Ametenda kanisa lote. Kanisa lote. Ametenda. Yesu wangu. Ametenda.
ametenda, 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 Yesu ametenda.
Wapi shangwe na
Hallelujah!
Aya, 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 bado sijasikia watu waliotendewa na Bwana. Wapi shangwe na vigelegele? Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kwa heshima kubwa naomba niwashukuru viongozi wa kanisa letu zuri la Mahanaim na ninyi washirika kwa kunisikiliza.
Amina. Amina. Amen.
Bwana aliyewajalia neema hiyo atawarejeshea pale mlipotoa kwa zaidi ya kawaida.
Amen.
Nawashukuru sana na naomba tupige makofi kwa ajili ya Pastor Kevin ambaye ni mchungaji wetu. Karibu sana mchungaji. Nashukuru sana.
Hebu ongeza makofi kwa ajili ya mwalimu. Hayo makofi bado hayajaridhisha. Jamani. Nina furaha kubwa mno. Amen.
Amen.
Hakuna kitu kizuri kama kubadilisha chakula kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Ni furaha kubwa kubadilisha chakula kila siku. Hivi kila siku ukiwa unakula dona, sio kinai kabisa jamani. Amina. Tunamshukuru Mungu kwa neema hii aliweza kutupa kwa ajili ya Mwalimu Amani. Tumeshiba jamani. Naomba basi usimame kwa furaha kubwa. Mwalimu, nadhani utatamani tena na tena. Amen.
Amen.
Ninaomba usimame nikuage kwa sababu muda umekwenda sana, sina ya kusema. Naomba unyoshe mikono yako juu kwa ajili ya kukuruhusu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa. Mwalimu amewafundisha kile ulichompa kama mtumishi wake. Baba, kile ambacho umekisema kwa mtumishi wako, kile ulichoweka kwa ndani ya mtumishi wako Baba, ninaomba kikawe baraka, kikawe ni ufunguo kwa kila mmoja, hata ambaye hajaweza kufika kwenye madhabahu hii Baba, lakini popote alipo, iwe nyumbani, akiwa sehemu yoyote Baba, baraka hizi za hii neema Baba zikamfikie mahali popote pale alipo, kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako ya thamani Baba, naomba neema yako ikafunike kila mmoja kila anapokwenda, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.